Yes, what's good my people, popote pale ambapo unatufuatilia, mimi ni Jackson Jabele Bizman na komeka safi kabisa, na hii hapa ni BinaTV Chimbo Mob tu, ambapo tunakupa zile story mob ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, baada ya Diamond Platnumz kuwekwa kupitia listi ya wasanii wakubwa Afrika ambao wanatakiwa kuperform kule nchini Marekani, ni kama vile Haji Sunday Manara amekuja kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwakumbusha wale ambao wanamchukulia poa msanii Diamond Platnumz kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Sasa sikia ujumbe ambao Haji Sunday Manara ameweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe unasomeka hivi: Tuache unazi ndugu zangu, Afrika Mashariki msanii mkubwa ni mmoja tu. Najua posti hii mtaeleweka vibaya kwa baadhi yetu, lakini ndio kweli mchungu huo. Nitakwenda Detroit kwenye hii concert kubwa ya kidunia. Kama msanii wako hujamuona hapo, subiria show za Arusha na Mafinga. Then akamtagi Diamond Platnumz. Sasa kuhusiana na kitu ambacho kinatarajiwa kufanyika tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2023 kule nchini Marekani kupitia show ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Afro Nation, ambapo msanii Burna Boy kutoka kule nchini Nigeria, lakini pia Ari Lennox atakuwepo, Kizz Daniel kutoka kule nchini Nigeria, mkali wa Buga, lakini pia Lato naye pia atakuwepo, Dadju atakuwepo, Skillibeng naye atakuwepo, lakini Diamond Platnumz ni msanii pekee kutoka nchini Tanzania ambaye naye atakuwepo kupitia e-list, lakini atakuwepo mtu kama Victon, bila kumsahau Nisi. Lakini hii show inafanyika siku mbili, na pia tunafahamu tarehe 20 napo show hii nayo itafanyika, ambapo main stage atakuwepo Davido kutoka kule nchini Nigeria, P Square, Koelel, lakini pia Naira Marley, lakini pia Masego, Taxi, Stonebwoy, Libianca na Ibon Relay nayo pia watakuwepo. Sasa ni kama vile Haji Manara anaonesha jinsi gani ambavyo msanii Diamond Platnumz anapasua kimataifa na jinsi ambavyo anapokelewa vizuri kabisa kwa kile ambacho anakifanya kupitia harakati zake za mziki wa Bongo Flava. Kulikuwa kuna maneno kupitia mitandao ya kijamii, kuna wengi wakidai kwamba msanii Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ameshuka kimziki, lakini wengi wakienda mbali zaidi na kudai kwamba ni kama vile msanii Diamond Platnumz anajitafuta sana kimataifa, tukimkompea na yule Diamond Platnumz wa zamani ambaye alikopo akishine kinoma noma kupitia kimataifa. Wengi wakienda mbali zaidi na kudai kwamba zile shows ambazo Diamond Platnumz alikuwa akizifanya kule international ni kama vile zimepungua, lakini zile tuzo ambazo alikuwa akija nazo airport ni kama vile kumekuwa kuna ukame hivi kwa msanii Diamond Platnumz, na wengi wakimwataki kupitia mitandao ya kijamii kwamba ngoma ambazo anazitengeneza kwa sasa sio ngoma za level za ki-international. Tukasome kwa comment kwa ile ambalo Haji Sunday Manara ameleta kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna anajiita Mary Casper anakuambia ndio maana Alikiba ni shabiki wa Yanga lakini kaenda Simba sababu tu ya Manara hajapewa nafasi kubwa Young Africans. Acheni ubaguzi, sisi wote wa Tanzania. Lakini kuna comment ya Balde anakuambia kwani uongo, anasema ukweli mtupu, hakuna kama Simba. Lakini kuna comment ya Kataleka anakuambia huo ni ukweli mtupu kaka. Lakini kuna comment ya Liuza anakuambia huyu naye kuna muda ni chawa anataka kulipiwa hapo. Lakini kuna comment ya Linago anakuambia Marekani anamjua nani huyo. Lakini kuna comment ya Mix ya haya anakuambia huyu Manara tuache utani, mimi simpendagi kinoma. Lakini kuna comment ya Konkaraya anakuambia huyu mzee anazeeka vibaya, akiona Yanga haifanyi vizuri anamzungumzia mzee mwenzie. Lakini kuna comment ya Gumbo Zada anakuambia kutoka kuwa msemaji Young Africans mpaka msemaji Diamond Platnumz, bana njaa kweli mbaya. Lakini kuna comment ya Jelusi anakuambia wanaotumbuiza hapa ni wasanii wa Afrika, kwa hiyo ni kusema show ya wa Afrika ambayo inafanyika France, hakuna jipya, watu wamefanya sana hizo show. Lakini kuna comment ya Ana Peter anakuambia mbaguzi piwa. Lakini kuna comment ya Jamari Kitenge anakuambia huyu msukule kwa kuwa ameni block tu, kwa hiyo account yake nilikuwa na ujumbe wake wa hichi alichokisema. Lakini kuna comment ya Changa anakuambia hata yeye alikuwa kama walivyokuwa wengine, kwa ni swala la kawaida tu. Lakini kuna comment ya Mredian anakuambia mlivaa nguo gani wakawazuia huko Paris. Bana, kuna comment ya Abdul Maulid anakuambia mbona yeye akiambiwaga ukweli mchungu anakimbia haki za kibinadamu. Lakini kuna comment ya Mzanda anakuambia wewe Haji Sunday Manara, tangu mpira ukunyonge damu nao umeona uhamie kwenye mziki, subiri Harmonize TZ anywe pombe aje kutoa maovu yako. Bana, hii ni kubwa kuhusiana na inayoendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini Haji Sunday Manara ameamua Kumpatia maua yake msanii Diamond Platnumz kwa ile ambalo analiona, lakini kwa ile ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii, wengi ni kama vile kushindwa kumpa maua yake msanii Diamond Platnumz kwa kile ambacho anakifanya kupitia mziki wa Bongo Flava. Yo, for more details kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, join up kupitia BinaTv Chimbo Mob tu ambalo tunakupa zile story mob ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa.